Malkia Nzinga Mbande au Anna Nzinga kama alivyojulikana baada ya kubatizwa na kuwa Mkristo, ni mmoja kati ya wanawake mashuhuri waliowahi kutokea barani Afrika. Alikuwa ni mwanamke shujaa na mwenye kustaajabisha sana kwa mambo aliyowahi kuyafanya. Alitawala nchi ambayo leo hii inaitwa Angola. Mwanamama huyu hakupenda kuitwa malkia wakati wa utawala wake, badala yake alitaka aitwe mfalme. Na kwenye makazi yake kulikuwa na harem ambayo ilikuwa na vijana rijali wa kiume waliojulikana kama wake wa malkia. Vuta pumzi kidogo, like kisha subscribe channel hii, halafu tuendelee kumchimba malkia huyu mashuhuri kutoka huko katika falme za Ndongo au Angola ya sasa. Kuanzia mwanzoni mwa karne ya 17 na kwa miaka zaidi ya 30, Malkia Anna Nzinga alipambana dhidi ya biashara ya utumwa na uvamizi wa Wareno katika ardhi ya falme za Ndongo. Malkia Anna Nzinga anajulikana kwa uwerevu wake kwenye mambo ya kidiplomasia na kama mtawala mwenye maono na uwezo mkubwa wa kijeshi. Nzinga Mbande ni binti kipenzi wa Mfalme Kiluanji wa Wandongo, aliyosomeshwa na kujionea mwenyewe utawala wa baba yake, ambaye kwa baadhi ya nyakati alimchukua na kwenda pamoja naye alipokwenda vitani. Binti huyu tangu kuzaliwa kwake alishatabiriwa kuwa siku moja atakuja kuwa kiongozi mkubwa wa maeneo yao, ingawa utabiri huu haukutiliwa maanani, maana sio mila na desturi za watu wa jamii hiyo kuwa na kiongozi mwanamke. Je, nini kilitokea mpaka mwanamama huyu akafanikiwa kuwa kiongozi wa jamii ambayo kwa asili hawakuzoea kuwa na kiongozi mwanamke? Baba yake Malkia Nzinga, yaani Mfalme Kiluanji, hakuwa mtawala mzuri, kwani alikuwa akiwaongoza watu wake kwa mabavu sana mpaka kupelekea mtoto wake wa kiume aliyejulikana kwa jina la Mbandi kuamua kumtoa madarakani kwa kutumia nguvu baba yake huyo. Na kwa kipindi kifupi cha mwanzoni baada ya Mbandi kuchukua madaraka kutoka mikononi mwa baba yake, watu wa Mbundu walihisi afueni kwa kuepushwa na mateso ya kuongozwa na kiongozi asiyejali watu wake kwa kiasi kile. Lakini kumbe ile ilikuwa ni trailer tu. Picha lenyewe lilikuwa ni huyu mtoto wake Mbandi. Inasemekana ukatili wa Mfalme Mbandi kwa watu wake ulikuwa ni mara mbili zaidi alivyokuwa baba yake, na alifanya kila awezalo kuondoa uwezekano wa kutolewa madarakani kama ambavyo yeye alimtoa baba yake. Hivyo aliamua mpaka kumuoa mtoto wa dada yake, yaani mtoto wa Malkia Nzinga, na kuagiza wataalamu wa afya wa kipindi hicho kumtoa kizazi dada yake huyo ili asije kuzaa mtoto ambaye baadaye atakuja kutaka kudai kiti chake. Baada ya haya yote, Malkia Nzinga aliamua kukimbia makazi yao, kwani alihisi ipo siku kaka yake huyo atakuja kumuua. Huko kusini magharibi mwa Afrika, Mfalme Kiluanji kabla ya kutolewa madarakani na mtoto wake, aliingia makubaliano na Wareno ambao walifika kwenye maeneo hayo kwa ajili ya shughuli zao za biashara ya utumwa, ambapo Mfalme Kiluanji alikubali kuwapa Wareno watumwa kiasi kidogo kwa kadri walivyoweza kufanya. Ushirikiano ambao uliendelezwa na mtoto wake aliyeingia madarakani kumrithi baba yake huyo. Mnamo mwaka 1617, gavana wa Ureno Correa de Souza alivunja makubaliano haya kwa kuushambulia ufalme wa Ndongo. Ilionekana wazi kabisa walihisi wangeweza kupata watumwa zaidi kama wangechukua maeneo hayo kwa mabavu, jambo lililosababisha kuweka uhusiano wao katika hali ya sintofahamu na kupelekea mfalme aliyekuwepo kuamrisha watu wake wakawe katika hali ya kujihami dhidi ya Wareno. Baada ya purukushani na Wareno kwa takriban miaka 4, Mfalme Mbandi alipata wito kutoka kwa Wareno wakutane kwa ajili ya mazungumzo ya amani, ambapo alimkabidhi jukumu hilo dada yake Nzinga Mbande aende kwa niaba yake, kwani aliamini kuwa anao uwezo mkubwa wa kufanya makubaliano ya kidiplomasia na Wareno hao. Licha ya yote yaliyotokea baina yao, Malkia Mbande aliweka mbele zaidi maslahi ya watu wake. Hivyo aliona ni bora atumie fursa hiyo kufikia makubaliano na Wareno yatakayowawezesha watu wake kuishi kwa amani. Katika mkutano wake maarufu na Gavana de Souza, Nzinga hakupewa mahali pa kukalia. Badala yake walitaka akae chini kwenye zulia, huku wao Wareno wakiwa wamekalia viti vyao. Lakini Nzinga wala hakutaka kuuliza kwa nini yeye hakupewa kiti cha kukalia. Badala yake alimwamuru mlinzi wake mmoja aliyeambatana naye ainame na kisha kumkalia mgongoni na kumfanya kama Mpaka walipomaliza mazungumzo. Katika mazungumzo hayo alifanikiwa kufikia makubaliano mazuri kati yao na Wareno na kuwazuia Wareno hao kuendelea na mipango yao ya kutaka kutawala ufalme wao kama walivyofanya huko Kongo, lakini wakati huo huo wakifaidika na fursa za biashara ya silaha ili kuimarisha vikosi vyao vya ulinzi. Nzinga alifanikisha makubaliano hayo, lakini alipewa sharti la kubadili dini na kuwa Mkristo na kubatizwa kuwa Ana de Souza, huku gavana wa Ureno akiwa godfather wake. Mwaka 1626 kaka yake Nzinga Mbande aliyekuwa mfalme wa maeneo yao alipoteza maisha. Ingawa wengi walikuwa wakihisi kuwa inawezekana Nzinga alimuua kaka yake huyo kwa kumpa sumu. Hivyo Nzinga Mbande akachukua kijiti kuwaongoza watu wa falme za Ngondo. Uongozi wake uliingia kwenye misukosuko muda mchache tu baada ya kuchukua kijiti. Ni pale ambapo Wareno waliporudi na kuanza kushambulia tena, kwani hawakumkubali kama kiongozi baada ya kuhisi kuwa yeye ndiye aliyemuua kaka yake. Na pia mengi kati ya makabila ya jirani yalitangaza vita dhidi yake. Inawezekana baada ya kifo cha kaka yake walihisi kuwa hakutokuwa na uongozi thabiti na wangeweza kufanya watakavyo, lakini haikuwa hivyo. Mashambulizi yalipozidi sana, Mbande alilazimika kuyakimbia makazi yake na kukimbilia huko kusini mwa eneo linalojulikana kama Matamba. Aliivamia Matamba na kumkamata malkia wa Matamba na jeshi lake likafukuzwa katika maeneo hayo. Kisha Malkia Nzinga Mbande akajitangaza kama ndiye mtawala mpya wa Matamba, ambapo alianzisha kampeni ya muda mrefu ya vita ya msituni dhidi ya Wareno na dhidi ya makabila ambayo yalimsaliti, vita ambavyo vilidumu kwa zaidi ya miaka takriban 30. Kutokea hapa jina la Nzinga Mbande likasifika sana na kuwa miongoni mwa mashujaa wanaoimbwa sana kati ya wale waliothubutu kupinga utawala wa Wareno. Inasemekana Malkia Nzinga Mbande alikuwa na nyumba yake binafsi, yaani harem, ambayo ilikuwa na wanaume zaidi ya 50 na hawa walijulikana kama wake wa Malkia. Pale ambapo alipokuwa akitaka kulala na mwanaume, Malkia alikuwa akichagua wanaume wawili kati ya hao waliokuwepo, kisha atawaamuru wapigane mpaka mmoja afe, na mshindi, yaani yule ambaye atabaki kuwa hai, ndiye atakayelala naye usiku huo. Lakini maisha ya mwanaume huyo bado yatakuwa yamefikia ukingoni, kwani baada ya usiku huo wa kulala na Malkia, mwanaume huyo naye pia atauliwa. Wafanyakazi wote waliokuwa kwenye haremu yake, hususan wale wake wa Malkia, walilazimishwa kuvaa mavazi ya kike, huku yeye akipendelea kuvaa mavazi ya kiume. Masuala ya diplomasia Malkia Nzinga aliyaweza haswa, maana alifanikiwa kuunda muungano na Waholanzi katika kuimarisha ulinzi wa himaya yake na kuajiri walinzi wake binafsi na wanajeshi 60 wenye ujuzi wa kijeshi wa Uholanzi waliokuwa na bunduki. Mnamo miaka 1644, 1646 na 1647 Nzinga Mbande alifanikiwa kushinda vita dhidi ya jeshi la Ureno kwa ushirikiano na Waholanzi. Hata hivyo, ulipofika mwaka 1648, Nzinga ilimlazimu kupigana yeye mwenyewe baada ya Waholanzi aliyekuwa akishirikiana nao kufukuzwa nje ya eneo hilo na Wareno. Bila ushirikiano na Waholanzi, ni kweli ilikuwa ngumu sana kwa Nzinga na jeshi lake kuwashinda Wareno na kuwazuia kama walivyofanya miaka michache iliyopita. Lakini Malkia Nzinga hakurudi nyuma. Alifanikiwa kuwazuia Wareno hao kufanya mambo waliokusudia kuyafanya kwa kujiachia kama ambavyo wao walihisi wangeweza kufanya. Kwa kipindi chote hicho cha mapigano dhidi ya Wareno, Malkia Nzinga yeye mwenyewe aliongoza jeshi lake kwenye mapigano hayo mpaka pale alipofikisha umri wa miaka 60, kipindi ambacho pande zote mbili, yaani Wareno pamoja na Malkia Nzinga, walikuwa wamechoshwa na vita hiyo. Hivyo mwaka 1657 walikubaliana kutia saini mkataba wa amani ili kumaliza vita hivyo vilivyodumu kwa muda mrefu. Baada ya kuingia makubaliano haya ya amani, Malkia Nzinga alitumia maisha yake yote kujenga upya nchi yao iliyoharibiwa vibaya na vita. Mnamo mwaka 1663 alipokuwa na umri wa miaka 81 alikufa kifo cha kawaida kwa sababu za asili. Jina lake Malkia Nzinga Mbande hadi leo hii Bado linaadhimishwa kama ishara ya uhuru na ukombozi wa Angola. Ndiyo maana Angola wamejenga mpaka masanamu yake kuenzi harakati zake za ukombozi wa watu wa Angola.